Kasema unamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii.
Unamshambulia, yani ukiachana na hiyo.
Okay. Kwa nini kaongea hivyo? Ile siku ya wananchi, umeona? Unakumbuka watu walikuwa wanamtafuta Ali Kamwe. Ali Kamwe yuko wapi? Ali Kamwe yuko wapi? Mimi baadaye Ali Kamwe akafanywa interview na mwandishi wa habari online. Alikuwa nje uwanja wa pili na mashabiki wengine ambao hawakupata nafasi ya kuingia uwanjani. Umeona? Alikuwa nao anaangalia kwenye screen. Akasema mimi kama kiongozi lazima nikae na wananchi wengine ambao hawakupata bahati ya kuingia uwanjani ili wasisikie vibaya. Sasa mimi nilivyoandika utani. Nikaandika jamani Ali Kamwe tunajua ndo msemaji. Semaji la CAF. Kwa nini Ali Kamwe asikae ndani? Wasemaji wapo wawili. Kwa nini huyu mwingine asiende nje akakae kwa sababu katoka juzi kwenye adhabu? Labda hiko ndo niliteleza.
Kwa hiyo ukatoa maoni gani?
Maoni yangu kama mdau.
Ulisemaje?
Nilisema Ali Kamwe kwa nini yeye kakae nje wakati yeye Ali Kamwe ndio msemaji? Huyu ambaye amepewa adhabu asije nje. Ingependeza pia. Ni maoni. Labda hakupendezwa mimi kutoa ushauri wa yeye kukaa nje.
Ushauri wako ni ya nini?
Umeona?
Kwa hiyo ushauri wako ulikuwa unaotoa ni
Hapo
Kwamba Haji Manara aende nje.
kwamba Manara aende nje, Ali Kamwe ndo aingie ndani.
Sio kwa ubaya kwa sababu yule pale si ndio main na yule ndio alosababisha uwanja ujae.
Dida.